Ebana, mambo vipi? Nina matumaini kabisa kwamba uko fresh, uko good by the way. Ikiwa hii ndio chama lako la kijanja kabisa ni Dar Live Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe mtazamaji wangu uweze kujipatia yale mastori na vile vitu ambavyo haujawahi kuvisikia sehemu yoyote ile. So ili uwe wa kwanza kupata video zetu bana, unachotakiwa kukifanya tu ni kusubscribe, lakini pia bila kusahau kuturn on alama yako ya kengele ili kuweza kupata notification na ili uwe wa kwanza kupata video zetu. So tunafahamu kabisa kitu gani ambacho kinaendelea kwenye tasnia ya taarab, ambapo hapa leo namzungumzia yule mzee Yusufu, ambapo atafanya show yake kali kabisa pale Dar Live, kwamba narudi mjini, ambapo ndiyo kauli yake mbiu kwamba ninarudi mjini, ambapo watu wengi wanasema kwamba katika show hiyo mtu mzima mzee Yusufu atawaunganisha mafahali wawili, ambapo hapa namzungumzia Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz. Na hii yote inatokana kwamba tunajua kabisa show la mzee Yusuf ni la kibabe sana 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 sana, hivyo hakuna mtu yote ambaye atakosa. Na pia inaelekea kabisa Tanasha Donna kumkubali sana mzee Yusufu, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz anamkubali sana mzee Yusuf, na ndio maana tunaona show yake inadhaminiwa na Wasafi na watangazaji wakiwa ni wakina Dida na watu wengine. So by the way, watu wa chini chini wameweza kusema kwamba siku hiyo bwana Dar Live kitanuka, patakuwa hapatoshi kabisa, kutokana kwamba tunajua jinsi gani mzee Yusuf huwa anafanyaga, jinsi anafanyaga pindi anapokuwa katika jukwaa, ambapo kila mtu anasikilizia kwamba itakuweje hiyo siku, ambapo watu wengi wanafunguka mambo mengi sana na kusema kwamba taarabu ama mwenye taarabu ameamua kurudi, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye alishashika kile kiti cha ufalme, na ndio maana ameamua kurudi rasmi katika tasnia yake ya taarabu. Basi ikiwa haya yote alifunguka mengi sana akiwa pale Wasafi katika kipindi cha Mashamsham ambacho kinaendeshwa na Dida Idris na Juma Lokole, ambapo mzee Yusuf alianza kuongea mambo mengi sana pale, ambapo aliweza kubananishwa maswali mpaka akajikuta tu ameongea yale yote yaliyomsibu, ambapo watu wengi hawakuamini ambacho kimetokea kwa mzee Yusuf kwamba anaweza kuacha uchamungu na kurudi tena katika taarabu, kwa sababu tuliona kabisa mtu huyu imani ilikuwa imemkolea sana, na hakuna mtu ambaye angedhani mzee Yusuf anaweza kuondoka na kuja tena katika taarab, kwa sababu alikuwa ameshaimarika kimsingi na watu wengi walikuwa washamuona kabisa ashabadilika na hawezi kuja huku kwenye taarab tena. Lakini bana, kilicho happen watu wengi wameshangaa, lakini watu wengi, ikiwa kulikuwa kuna pande karibia tatu, ambapo upande mmoja walikuwa kwamba wakimpinga ni kwa nini atoke kwenye uchamungu na aje kwenye taarab, lakini wale mashabiki zake wamefurahi na kumpokea sana mzee Yusuf. Lakini kuna wale ambao wao wanamsikitikia tu kwa sababu hawaelewi wapi amekuja lakini wapi ametoka, kwa sababu wao wanachoangalia tu ni yale mapendekezo ya mzee Yusuf kwamba kama kaamua kufanya hivyo basi na afanye, lakini sisi hatuna haja ya kujaji mambo mengi sana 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 sana. Mzee Yusuf ameweza kujitetea kwa mambo mengi kutokana na kurudi mjini, ambapo kauli yake ambayo iliacha watu hoi ni kwamba ameona kuna watu wanafanya mambo ya ajabu huko alikokuwa kuliko hata huko kwenye mziki wa taarabu, na akazidi kusisitiza kwamba kitakachompeleka mtu peponi ni takwa, nikimaanisha imani, lakini kitu ambacho pia hakitampeleka mtu peponi ni vile vile ni imani. Hivyo basi hayo mambo yote ya kusema nini wala nini hayo yeye haangalii, bali yeye anaangalia ni kitu gani ambacho amepitia yeye anafahamu, na ndo maana unamuona ameamua kurudi mjini. Amesema amerudi mjini kufanya starehe, kwa hiyo wale watu wa starehe ndo amerudi nao kufanya nao kazi, na akatoa rai akasema kwamba Kama kuna mtu anataka majibu yake mengi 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 sana, anaweza kumface DM yake au anaweza akamface face to face, lakini akajaribu mtu yoyote kumchafua mtandaoni, mtu ambaye anajiheshimu, basi naye atamchafua hivyo hivyo, kwa sababu amepitia mambo mengi sana na hakuna mtu ambaye mpaka sasa hivi hajawahi kupitia, na ilionekana kama kulikuwa kuna brabra nyingi sana, na ilionekana kwamba kuna watu walimchukua mzee Yusufu kwa sababu ya kumtoa katika taarabu ili wamletee katika imani na kumwahidi mambo mengi sana ambayo kwamba watamsaidia, watampeleka kule, watampeleka huku, lakini kitu kilichotokea bana ni vitu vya masikitiko kwamba vile alivyotarajia hakuvipata. Lakini kitu kingine kinachoonekana, mzee Yusuf amepata mambo mengi, mitihani mikubwa sana, mambo mazito, ambapo tumeona mpaka sasa hivi aliweza kufunguka kwamba kunawezekana kabisa kuna nyumba yake inapigwa mnada, na ndio akatuambia kwamba tunaweza kufungua gazeti la Nipashe ndipo tutakapoona mzee Yusufu kitu gani kilimsibu, ambapo bana hii inatufundisha kwamba binadamu siku zote watakupenda pale ambapo wewe utakuwa na kitu, watakupenda pale ambapo wewe utakuwa sio dhaifu. Lakini utakapofika hatua kwamba wewe umeshachalala, huna doro tena, hauna jipya, pale sasa ndio utakapoona binadamu, kwa sababu mzee Yusuf ameweza kufunguka kwamba alikuwa anakosa hela na anampigia mtu, basi baada ya kumpigia mtu, mtu huyo unakuta hapokei simu, mtu huyo unakuta anamzungusha. Basi ikawa ni mambo mengi sana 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 ambayo mzee Yusuf alikuwa anaonekana kabisa anaongea kwa emotional kutokana na kitu ambacho kilichomtokea, sio kitu cha kuigiza wala hayuko pale kwa ajili ya kuigiza, kwa sababu tuamini kwamba mtazamaji wangu, hali ya kuwa sisi si wajaji wala hali ya kuwa sisi si watu ambaye tunamfahamu sana mzee Yusuf kiundani, tunamuona kama msanii na maisha yake anatuonyesha Instagram na sehemu nyingine zozote ambazo atasema yeye, lakini mtu ambaye ameweza kuacha mziki kwa miaka 5, mimi sidhani kama mtu huyo angeweza kurudi kirahisi hivyo kama ambavyo yeye angerudi. Lakini inaelekea kuna mambo mengi sana nje ama ndani ya pazia, hivyo ni ngumu sana kwa wewe kufahamu kwamba kitu gani ambacho kiliweza kuhappen mpaka mambo yote hayo yakatokea. Na ikumbukwe kwamba mzee Yusuf toka alivyotoka katika kiti chake hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kukilisi kile kiti. Kama mimi nakudanganya, basi niambie hapa ama comment hapo chini, niambie nani ambaye mpaka sasa hivi amerisi kiti cha mzee Yusuf, kitu ambacho utakuja kugundua kwamba ni hakuna. Lakini mtazamaji wangu bana, hii show inayoenda kufanyika itakuwa ni ya kibabe sana, na itaweza kuhusisha mastaa wengi wengi sana, na inawezekana timu nzima ya Wasafi WCB pia ikawepo pale. Lakini pia Amigo ni mtu ambaye anamsindikiza mzee Yusufu katika show hiyo ya Narudi Mjini, ambapo mzee Yusuf ameweza kufunguka mengi kwamba sasa hivi anataka kuacha athari kila show yake ambayo ataipiga, kila pesa ambazo atazichukua, si ndio? Inabidi awe anaacha athari, awe anasaidia watu. Yani maana yake pesa atakayoipata pale atakuwa anaigawia, nyingine atakuwa anapeleka hospitali, nyingine atakuwa anapeleka kwa watoto yatima, nyingine atakuwa anafanya hivi, ili mradi tu yeye mwenyewe aache athari katika maeneo hayo. Ndicho ambacho alikuwa anafunguka mzee Yusufu kwamba haiwezekani hata kidogo eti awe anafanya vile, kwamba yeye ni mfalme, kwa hiyo ufalme wake sasa atautumia vizuri, sio kama before. Ambapo lakini watu wengi kitu wanachosubiria kikubwa ni Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo wataingia pale kwa mzee Yusufu na wote wakaonana live. Je, Tanasha Donna ataweza kucheza na mtu mzima Diamond Platnumz kama ilivyotokea kwa Hamisa Mobetto na ilivyotokea kwa Wema Sepetu? Basi ebana, hapa ni sehemu pekee ambayo itaweza kuku-update kila kitu ambacho kita happen kutokana na usiku wa mzee.
Yusuf pale Dar Live. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu mtazamaji wangu, ili uwe wa kwanza kupata video zetu tu pindi tunapo upload. Usisahau kusubscribe, lakini kutani on notification yako ndio kitu ambacho unachotakiwa zaidi. Basi mimi ni sign out, ni kuage tu mtazamaji wangu, tutaonana next time.